Pride.
Haya, moja, mbili, tatu, anza.
Naitwa George Dominic, ni mzaliwa wa Mwanza. Basi wakati nafanya biashara nilikutana na nabii pale stendi Nyegezi akiwa anauza vitabu. Baadaye sasa hivi vitabu nilivipenda nikavichukua kwa bei ya jumla, ila mimi nilikuwa naenda kuvigawa bure kwenye mashule ya vijijini ili wale wanafunzi wamjue Mungu. Baada ya hapo sasa nilipochukua vitabu kwa mara kwanza, nilimpigia simu tena kwa mara pili, akaniletea vitabu pale pale Nyegezi. Akanikabidhi vitabu 1000, nikampa pesa yake. Nikaenda tena kugawa vitabu huko na vipeperushi ndani yake vilikuwemo. Siku ya tatu nilipompigia simu akasema kwamba nifuate nyumbani kwake. Nikaenda Busweru, ni kule Busweru nyumbani kwake alikopanga. Nilifika pale Busweru, akanipeleka ndani mwake, nikakuta mwanamke wa Kisukuma anaishi naye. Yule mwanamke wa Kisukuma tukasalimiana mke wake, baadaye akanifungia vitabu vyangu kwenye box nikaondoka. Lakini katika kuondoka tulipeana namba za simu. Sasa tulipopeana namba za simu, baada ya muda mfupi tulipoteana. Nilianza kumpigia simu hapatikani, hapatikani. Nikajiuliza mbona huyu hapatikani? Sasa vitabu nitavitoa wapi? Ngoja niende Busweli niangalie kama yuko pale kwake. Nilikuta chumba kiko wazi, hayumo. Basi nikatulia. Kwa bandi alikuja kunitafuta kwa baadaye. Aliponitafuta kwa baadaye nikamwambia mimi nimeshaacha shughuli za kuuza nguo, isipokuwa nimeanza kazi ya kuuza viatu. Basi nilipoenda Nairobi tarehe 20, nimeenda Nairobi tarehe 20 mwezi wa 9. Mwezi wa 9 nilipofika Nairobi nikachukua vitabu. Baada ya nilienda tarehe 10 samahani. Baada nilichukua viatu, nikachukua viatu. Baada ya kuchukua viatu tarehe 20 ndio nikajiandaa kugeuka huku, nikafikia Namanga. Namanga nikauza viatu, vikabaki pia kama 20, nikaja kuvimalizia Arusha. Arusha ni mara ya kwanza kukanyaga. Nikaomba nikatafuta guest ya kupanga. Nikapata guest ya shilingi 7,000. Nikalala pale guest siku ya kwanza na siku ya pili. Nimefika hapa nani Arusha tarehe 3. Tarehe 4, tarehe 5 tukaonana na nani? Na huyu nabii Nyegezi, nani stendi ya hapa Arusha, stendi kuu. Akasema hii za siku nzuri, na mimi nikasema za siku nzuri. Huku huko, nabii ulihamia huku. Baadaye akaniambia nimekaukiwa naona una biashara. Nikampeleka treni, nikamnunulia chai, nikamnunulia chai maziwa na mtoli na chapati akala, na mimi hivyo hivyo nikaacha shilingi 5,000 kule kwenye hoteli. Baadaye akasema hivi unakaa wapi? Nikamwambia nimefika guest isipokuwa niko narudi Mwanza. Akasema hapana, usiondoke. Njoo tu twende tukakae kwangu. Nina siku 3 nimefunga nipate kijana mchachari kama wewe. Kwani nimekupata afadhali. Kwa hiyo huku huko Kwa hiyo huku unaishi wapi? Akasema mimi nakaa huko juu, huwezi ukapajua. Basi akaniambia kwamba alishafungua kanisa huku Arusha na akanichukua sisi tukaondoka. Tumeenda paka nyumbani. Tumefika pale nyumbani tukakuta mwanamke mpya tofauti na yule ambaye ninamjua. Basi baadaye nikamhoji huyu mwanamke ni wapi? Akasema ni Muha, nimemchukua juzi ana miezi 3. Mpaka sasa hivi yule mwanamke sasa hivi ana miezi 5. Basi nimekaa pale kwake tarehe 5 hiyo, tarehe 6 ndio akasema kwamba nataka nikakuonyesha mahali ambapo naongeaga na Mungu. Nikamuuliza wapi? Twende tu, hakuniambia. Tukapanda sasa mlimani. Fika mlimani, mlima wa Kibandoli huko juu, kichakani huko. Ukianza hivi kanjia kazuri. Ili anavyozidi kwenda na kichaka unaendelea kukutana nacho. Basi tukaingia mlimani pale. Akaanza na hadithi sasa kwamba ukitaka mafanikio mdogo wangu, natakiwa uwe mtulivu, uwe mtunza siri. Nataka nikufundishe kitu ambacho nimekuleta hapa mlimani. Akaanza sasa kwamba unaona hawa waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa. Hawa ambao wamefanikiwa watunza siri za kinabii. Hawa ambao hawajafanikiwa walivunja kanuni ya kutunza siri ya kinabii. Basi nikamuelewa, kwa sababu mimi mwenyewe natafuta fedha, nikasema sawa. Basi tumekaa pale, anipa stori za wanawake kwamba mke huyu ni mwanamke kama wanne na Kwa wanawake wanamshinda nini na nini. Akaendelea kulipa story. Basi baada ya hapo imefika jioni, hakufanyia chochote mara ya kwanza. Imefika jioni akafanya maombezi saa 1:30 hivi za usiku, tukatoka mlimani tukaenda nyumbani kwake. Tukifika pale mimi nilifika na kulala
Nyumbani kwake ni wapi?
Kibanduli.
Nyumbani kwake ni wapi?
Kwake ni hapa hapa kwenye kibao kimoja kimeandikwa Kibanduli. Pale karibia na Philips. Basi tukafika kwake, nikaingia ndani mimi nikalala, saa 4 zikafika, nikaamshwa kwenda kula. Nimekula kidogo. Sasa baada ya hapo alikuja kukopa hela shilingi 50,000 kwenye siku hizo za katikati. Nikampa shilingi 50,000. Baadaye tena akaja kuchukua 20,000 kwenye hela zile za viatu. Akachukua. Ana simu sijui alinunua 350,000 ya mkopo. Zile hela nilizompa kumbe akaenda kulipia mkopo wake. Baadaye sasa nibakisha kiasi cha fedha, nikaendelea kuzitumia kwa matumizi yangu binafsi kwa sababu maisha pale kwake yalikuwa ni magumu kidogo. Kwani nilikuwa natoa pesa nampa mke wake ahemee nini kwa ajili ya chakula cha usiku. Baadaye na mimi nilituma hela kijijini ambazo nimebaki nazo nikazituma kijijini kwa ajili ya kulima majaruba, kulima shamba. Kwani nikabaki sina fedha. Kwa sababu ninajua niko na nabii, ina maana maisha yapo. Basi siku zimeendelea, hela yangu ikaisha, hela ikaisha kabisa. Sikuwa hata na 100 tena.
Pale ambapo mlikuwa mnaishi, mlikuwa mnaishi vyumba vingapi na yule mwanamke alikuwa analalaje?
Yeye amepanga nyumba nzima. Amepanga nyumba nzima, kwa nje kuna slope. Slope ndiyo aliniweka niwe nalala. Basi hali ikawa nzito ya njaa. Nabii haonekani sebuleni, mke wake haonekani sebuleni, wote wanakaa chumbani. Sasa ikawa natuma message, pale upatikani. Mimi nafikiri iko stand huko, kumbe yuko chumbani, ana shida chumbani. Unajua ninaongea na Mungu. Yeye ananiambia tu anaongea na Mungu. Basi siku ametoka ndani, anaenda stand kwenda kuhubiri kwenye magari, gari zinazoenda mkoani. Anampa sadaka, anakuhemelea chakula, analeta nyumbani. Sasa tukaenda tena siku ya pili kwenda mlimani huko tarehe 7. Fika huko mlimani, darasa likaanza, darasa la vifungo na nini na nini, namna kumheshimu nabii na kutunza siri za kinabii ili upate mafanikio. Basi imefika jioni tena ile mida saa 12:30 tayari akachoma mafuta ambaye yale mafuta yako kwenye kakopo kama vile keupe. Na sisi tukienda hata kanisani kwake tunaweza tukakuta aiza pale ambapo anawekea vitu tutapata mafuta yale. Basi akamimina kwenye kichupa nikanywa, kwa sababu akaniambia kunywa. Basi nikanywa. Sasa nilipokunywa hali yangu ikawa ikachange, yani nikataka kutapika, yakawa ameniletea hali nyingine. Nikasikia kizunguzungu. Sasa akawa anazidi kusema kwamba omba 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 omba. Lakini mimi nilishindwa kuomba kwa sababu nilishiwa nguvu, alafu nilijikuta niko mwingine. Kwa baadaye sasa ndiye alichukua na yeye mafuta yale ya upako akapaka sasa kwenye mume wake sasa. Ndio akaniingilia kimwili nje na maumbile. Ndio hivyo sasa alipofanya hivyo, mimi ninaona kila kitu lakini kuongea siwezi. Ninamwangalia nini kila kitu. Ila kuongea siwezi, akili yani siku zingine kabisa.
Alikuvua nguo?
Alivaa yeye mwenyewe nguo. Yeye mwenyewe hata mimi. Kwa sababu sina nguvu, yani yale mafuta yalinifanya nikose nguvu yoyote ile. Nikawa kama vile mlenda. Basi baadaye saa 2 kasoro kama robo hivi. Tukatoka polini mle kurudi nyumbani. Tufika nyumbani, mimi nilipitiliza moja kwa moja, tupafika fungua geti hivi kuingia ndani. Nipite kuingia kwenye slope yangu na kulala mpaka saa 4 na kitu. Baadaye nilikuja kuamshwa tena.
Ulipataje nguvu sasa?
Nilikuja kuamshwa. Wakati tunateremka alikuwa ameshikilia mkono. Tunaongea mdogo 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 anaongea. Lakini sasa nilikuwa simjibu kama nilivyokuwa namjibu mara kwanza. Kwani nilikuwa sina nguvu ya kutosha. Kwa baadaye sasa akanipeleka mpaka nyumbani kwake, akafungua geti na mimi nikapitiza kwenda kwenye slope yangu. Sikuingia ndani. Nikaingia kwenye slope yangu ya nje, nikalala mpaka saa 4 na kitu, nikaamshwa na watoto wake.
Walipokuja kuniamsha wakanipeleka sebuleni, wakanipa chai na nani hii ile tambi. Nikanywa chai na tambi. Sasa mimi njaa iko pale pale. Nikaenda kulala.
Ana watoto wangapi?
Ana watoto watano, isipokuwa wamegawana na mke wa kwanza. Mke wa kwanza analea wawili, na yeye analea watatu, na mke huyu mwingine ana mtoto mmoja. Kwa sasa ana watoto wanne pale nyumbani. Basi asubuhi yake sasa nikamtafuta mtoto wake wa kiume kumpeleleza. Vipi baba yenu hajawahi kuwa na kesi yoyote? Ile kale ka kiume. Haja baba, kesi zake tu labda ni za wanawake. Ndio hizo kesi zake. Kuwatapeli, kuiba nini, masofa, akimnunulia masofa na hama, anauza, basi ndio kesi zake baba. Hana kesi zingine, hana. Basi mimi nikapotezea. Sasa hivi ona hali ni ngumu, nilikamua kuuza nguo zangu hizi kwa siri siri ili nianze biashara. Nikauza nguo zangu kwa siri siri ambazo nilikuwa navaa, nikazipunguza, nikapata ile kama shilingi 15,000, nikanunua ngano kilo 4, nikanunua mafuta lita 1.5, ili sasa nipike half keki nitembeze nipate pesa ya kwenda kupanga chumba za nitoke namna kwake yani. Basi niliponunua vitu kama hivyo nikapeleka nyumbani kwake. Alipovikuta muda wa jioni, alinipeleka sehemu ya chops, yani sehemu ya pembeni. Tukaongea, yeye akasema hivi, sitaki biashara hapa kwangu, utaniaibisha mimi nabii, siruhusi kufanya biashara hapa. Sijakuleta kwa hiyo kazi. Sawa. Unataka kufanikiwa, tulia uone hela zinavyokuja. Wewe ni titu mimi. Basi ngani zilianza kushambuliwa pale pale, wakaanza kuzipika na chapati pale. Zikaisha. Baadaye nilianza kuchomoka ndani ya geti naenda kutafuta kazi kwenye mahoteli. Nilienda kutafuta kazi ya hotelini, nitakuonyesha. Nikaenda kutafuta kazi ya hotelini, nikaenda kwenye ile hoteli kuomba kazi, nikapata. Nikasema uje kesho kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanyiwa nani? Interview. Basi nikasema sasa nitakuja kesho. Nabii nilipomwambia akakataa. Alipokataa, lakini baada ya kunikataza nikaona tu niamka asubuhi mapema na kwenda kwenye ile hoteli. Nilifanya kwa kulazimisha. Ile siku ya pili alikataa nisirudi pale. Alipokataa mimi nilitulia. Basi tena tarehe 8 tukarudi mlimani, na tarehe 9 tuko mlimani. Tukakaa huko mlimani huko huko. Tarehe 10 tena akabeba mafuta yake. Akabeba mafuta. Alinipa ninywe, nikanywa tena. Ilipofika jioni, maana tunakaa mlimani huko porini. Tufika jioni, nikanywa tena mafuta yale. Yale mafuta tena nilianza tu kutoa kucheua cheua, yani kichefuchefu kichefuchefu. Hali ikabadilika tena. Na yeye alipaka tena mafuta pale pale kwenye mume wake, na alifanya kitendo tena kwa mara pili, akaniingilia tena kimwili. Ambapo sasa siku hiyo ndio sasa tulipotoka mlimani kurudi kwake asubuhi, ndio nilimwaga niondoke, nitoke kwake. Kwa hiyo tarehe 10, tarehe 11 ndio nikamwaga niende nitoke kwake. Akawa amekataa. Alipokataa nilitulia. Nilitulia mpaka siku zimeenda enda, zimeenda enda, sikurudi tena mlimani wala hakunirudisha tena mlimani. Isipokuwa ilipofika sasa siku ya Jumapili, nilichukua nguo zangu kwenye kamfuko nilizonazo, nikaenda naye, nikamwambia mimi leo naenda kanisani na nguo zangu. Nikamwomba nani suruali ya kuendea kanisani, akanipa. Nikamwomba nani nauli ya kutoka Kibandoli kwenda wapi? Kwenda nani kanisani kwake.
Kanisa lake liko wapi?
Nimefika kanisani kwake kwa nani huku nani wapi? Huko nani huko soko la wapi?
Kilombero.
Soko la Kilombero. Alinipea nauli mpaka kule. Tumefika huko ibada ikaanza. Ilipoanza ibada ikafika muda wa matangazo. Ikafika muda Muda wa matangazo nikanyanyua mkono niage kanisa, nikaenda madhabahuni pale, nikamwambia jamani, asanteni sana mmenipokea, lakini mimi nataka kuondoka.
Washirika walikuwa kama wangapi?
Wiki ile ya kwanza ilikuwa kama sita. Sasa akawawekea bahasha za 10,000 10,000 sijui za 5,000 5,000 kwa ajili ya kuwekana maagano na Mungu. Kama mimi hivi niambia kwamba tuwekane maagano na Mungu kwa kunywa yale mafuta. Kwa hiyo wiki ile ambayo tumesali walikuwa washirika wawili tu. Wengine wote walikimbia kwa sababu ya zile bahasha. Kwa walikuwa wawili na yeye na yeye na mke wake, jumla wanne, na watoto wake wanne, jumla nane, na mimi wa tisa. Mwanaume nilikuwa ni mimi tu. Basi mpaka kanisa muda umefika, akasema kwamba usiondoke, nina kikao na wewe na hawa washirika baada ya ibada. Basi ibada imeisha, tukakaa kikao na nguo zangu. Akaanza sema huyu bwana ni tunaishi naye kule ndani, lakini hapa nimepoteza pa mixer pamoja na mic mbili pamoja na sijui kuna hiki kitu cha kukanyagia chini kina manyoya sikijui. Nimekipoteza na chenyewe na mapazia hapa dirishani sioni. Kwa hiyo na wasiwasi, nimeongea na Mungu toka vipotee, Mungu amenijibu leo kwamba huyu ndiye alichukua. Kwa hiyo aseme ukweli kwanza, afa nikabidhi vitu vyangu ndio aondoke. Basi pakamuita na yule mwenye chumba, mwenye chumba kile ambacho amepanga lile kanisa, sio kwamba ni kanisa amejenga, ni chumba ambacho kama vile kilikuwa kinaonyeshwa TV, kinaonyeshwa mpira, aiza maonyesho ya TV. Kwa hiyo ni chumba kidogo, yani kimekaa ovyo. Akamuita mwenye kile chumba, wakakaa, tukawa watatu na yeye na yeye, tukawa watano. Kikaa kikaanza, nikamwambia mimi baba nimeshamwaga siku nyingi, na leo nimekuja na nguo zangu. Nimemwagia hapa kanisani, ndio anaanza kujusa maneno kwamba nimembebea mic na pa mixer, sijui na vitambaa, sijui ni leso, sijui nini ya chini ya kukanyagia. Basi mimi nikakataa pale. Nilipokataa, yule baba mwenye nyumba akasema hivi, huyu nabii unakaa naye kwa nini akuwekea mashaka wewe? Na akata mkaribisha, vitu utakuwa navyo wewe. Mpe vitu vyake ndio uondoke. Basi nikamwambia hivi, hebu mniache kwanza mimi niondoke, alafu hivi vitu vyenu kama mnanidai mwende polisi mkanishtaki. Nilipoingia hivyo sasa ndio nikapigwa vichwa na yule nabii karibia na kanisa hapo hapo. Aliponipiga vichwa ndio hapo nje akanipiga ukunga. Kapiga yowe, piga yowe. Mwizi mwizi huyu. Kaniibia kaniibia. Watu akataka mashariki na kaskazini. Wakaja rundu. Ndio akaja na fimbo, rungu, mawe, kila mtu alichukua, alikuja, yani kila mtu alikuja na alichokiona barabarani anakota. Piga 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 piga. Nilipigwa sana, nilipigwa sana. Kiasi kwamba nani kidole ndio hiki kidole hiki kiko hivi hivi. Hiki hapa hakinyoki vizuri na hiki kiliumia. Kwa basi kila mtu akapiga. Akapiga akapiga, damu zikaanza kutoka masikioni. Uso ukavimba ukaumuka. Nilikuwa naongea vizuri nikashindwa kuongea. Piga.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.